Mafuta huwa yanapunguza hamu ya tendo la ndoa? Jibu ni ndio, kwa sababu zifuatazo. Mafuta mengi mwilini huwa yana uwezo mkubwa wa kuathiri homoni zinazohusika zaidi katika kuongeza hamasa ya tendo kwa mwanaume na kwa mwanamke, hasa homoni ya testosterone. Homoni hii inaposhuka au inapoathirika huwa inasababisha ile hali ya kupata hisia za mapenzi kwa haraka kupungua. Kwa hiyo direct, kwa staili kama hiyo inaweza ikapoteza hamasa ya tendo. Lakini sababu ya pili ni kwamba mafuta mengi mwilini huwa yanasababisha kushuka kwa mzunguko au mtiririko mwingi wa damu mwilini, hali ambayo inasababisha baadhi ya maeneo ya sehemu za siri kama kwenye maumbile ya mwanaume kwa mwanaume inasababisha hali ya kupungukiwa kwa damu. Kwa hiyo damu inakuwa inafika kwa kiwango kidogo, hali ambayo inasababisha msisimko uwe ni mdogo kwenye uume, hali ambayo itasababisha hamasa ya tendo la ndoa kupotea na wakati mwingine maumbile yasisimame kabisa au yasimame kiulegevu. Lakini hata hivyo si kila mafuta ni mafuta mabaya. Okay? Kuna mafuta ambayo ni mabaya na kuna mafuta ambayo ni mazuri. Mafuta mazuri kama vile mafuta ya samaki, mafuta ya karanga, parachichi, haya ni mafuta mazuri ambayo yanasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza uzalishaji wa homoni kama testosterone, hali ambayo inasababisha baadaye kupelekea hamasa ya tendo la ndoa kuongezeka. Kwa hiyo weka utaratibu wa kutumia mafuta ya parachichi, tafuna karanga, kula samaki, weka utaratibu wa kutumia nyama ya kuchemsha, nyama nyekundu, lakini pia tumia chai yenye tangawizi ya kutosha. Alafu weka na utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku. Hali hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kukuongezea uwezo wa kupata hamasa zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ukifanya hivyo ukaona hali inakuwa mbaya, basi utachukua namba kwenye bio, ninaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine na ukarudi katika hali ya kawaida. Karibu.